Karibu ujipatie maji ya Kandolo drinking water pure kutoka kwa Seleman. Maji ni hatari kweli kweli. Maji haya ni hatari kweli kweli, na utofauti wa maji haya na ya Mwamposa, utofauti jina upako.
Niite Kontawa mwana harakati, nasebenza hili mambo yawe safi, sishindwi kitu nikipanga mikakati, mtoto wa mjini utaniwezea wapi? Kwanza dem kwangu achomoki, sometime kama bosi navyopesti na kukopi, nikikushawishi swaga zangu hautoki, maana naweza kopa ambapo wewe haukopi.
Sema huyu bwana kwa makuzi. Ah, ni hatari. Sasa ndio uze maji akiwa kavaa koti la suti. Ah, kweli.
Alafu mimi na uongo tumeshafunga ndoa bila kupiga.
Ah, Sele ni aje?
Safi. Naona vijana mnawajibika wajibika kidogo.
Maji bei gani?
Kabla sijawatajia bei, nataka niwape vilivyomo ndani ya haya maji.
Haya sasa.
Kwanza kabisa haya maji yanaitwa Seleman Pure Drinking Water Kandolo. Yamechujwa kisayansi na teknolojia ya hali ya juu sana na yamethibitishwa na TBS
Kontawa, Kontawa, wananiita Kontawa. Niite Kontawa mwana harakati, nasebenza hili mambo yawe safi, sishindwi kitu nikipanga mikakati, mtoto wa mjini utaniwezea wapi? Kwanza dem kwangu achomoki, sometime kama bosi navyopesti na kukopi, nikikushawishi swaga zangu hautoki, maana naweza kopa ambapo wewe haukopi. Alafu mimi na uongo tumeshafunga.
na yakapewa daraja A.
Hapa atasema haya maji mpaka wabunge wanatumia. Sema nini? Wewe nunua maji unywe, ni shilingi 100 tu. Maana ukisema uanze kuongea naye sana, ana makuzi sana huyu bwana.
Mbona unaniharibia biashara shehe wangu?
Sele, biashara yenyewe ni maji, tena ya Kandolo. Makuzi kibao ndugu yangu.
Sema wewe unijui tu wewe.
Tunakujua Selemani, makuzi mengi afu kipato chenyewe ni chenga. Ni bora utafute kazi ili uongeze kipato chako.
Tatizo lenu ninyi njaa. Njaa ndo zinawasumbua. Sio kila mmoja mnayemuona mnadhani hana kipato. Sawa? Sasa kwa taarifa yenu, mimi siuzi maji. Mimi niko nafanya research hapa. Nataka niandike kitabu kinachohusu wafanyabiashara wadogo wadogo, kikawasaidia watu mavyuoni huko na wawekezaji waweze kuwekeza. Sawa? Sio kama mimi sina kazi. Haya, hebu niwe na kazi, nani anayeweza akaniajiri mimi? Kwa mtazamo wako haraka haraka. Mimi na hela. Mimi naweza nikanunua huu mradi wote huu na hii nyumba yote nikainunua, alafu nikawaambia nyinyi mshushe hapa gorofa. Yeah? Unanisikia vizuri? Alafu pia naweza nikajitolea mimi nikawalisha nyinyi wote nyinyi kwa miezi hata mitatu, na kwa siku mnakula milo 4.
Una jeulio bwana, tupe maji bwana, acha makuzi.
Na hii nitaiandika kwenye kitabu. Kuna watu wengine akili zao finyu kidogo, hawana akili za kibilionea bilionea. Kama hata Seleman Kandolo pure drinking water.
Niite Kontawa mwana harakati, nasebenza hili mambo yawe safi, sishindwi kitu nikipanga mikakati, mtoto wa mjini utaniwezea wapi? Kwanza dem kwangu achomoki, sometime kama bosi na
Baba. Hey. Yaani naona bahati alikuwa amebakia 500.
So ni shilingi ngapi?
500.
Sema mimi sina hela ndogo ndogo.
Hata usijali, yani nina change mpaka hata ya 10,000.
Tatizo sio kuwa na chenji. Tatizo hela yangu ipo kwenye account benki.
Dada, mwache aende. Mimi nitakulipa hiyo shilingi 500.
Mna bahati huku hamna benki ya HSBC. Ningemlipa mpaka mtaji wake huyu dada.
Eh, tunakujua, nenda.
Sasa kama ana ile hivyo kwa nini auze maji?
Afu bwana Selemani, mimi nataka nikushauri jambo. Pale FM Radio anatafuta walinzi. Ungeenda unafaa sana wewe. Sio hiyo kazi.
Kontawa, wananiita Kontawa, Kontawa, Wananiita Kontawa. Nite Kontawa, mwana harakati, nasebenza hili mambo yawe safi, sishindwi kitu nikipanga mikakati, mtoto wa mjini.